Na la kwanza kabisa tuzungumzie hiyo tukio ambalo nalizungumzia sasa hivi Godlisten Mulo, ambalo liligusa au linaonyesha kulikuwa kuna kiashiria cha tuta hiyo
hapo. Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona mbele ya Pa Omar Jobe, I mean nyuma ya Pa Omar Jobe kulikuwa kuna Lusajo Mwaikenda huyo ambao unaona
Tarudia tena hapo ili uweze kuna nini, manake hapo tumeenda kwenye eneo la mwisho kabisa. Turudie ili uweze kuizungumzia vizuri. Lakini ulikuwa unaizungumza kwa kumbukumbu kabisa.
Very sure. Kwa hiyo unaona kinachokuonyesha kwamba huenda kulikuwa kuna contact ni si alivyoanguka Pa Omar Jobe, lakini ni namna ambavyo Lusajo alikuwa anataka kuopti kucheza mpira, lakini inaonekana kuna contact kwa sababu mpira haujaonyesha ku change direction ama kuongeza spidi ndani ya mchezo. Kwa hiyo inaweza ikakuonyesha katika
Hili ni tukio ambalo lilikuwa ni penalty, yani dhahiri shairi. Tazama Pa Omar Jobe alikuwa mbele na alishafika kwenye eneo la mpira baada ya kuwekewa. Lusajo akawa anataka kupiga, akaja akajikuta. Hii ni situation ambayo imetokea hata juzi kwenye mechi ya South Africa na Nigeria.
Mechi ya mwisho ya Nigeria.
Yeah, Percy Tau mlinzi kama alivyokuwa yule, yani mlinzi wa Nigeria wakati anaenda kupiga ule mpira akuhisi kama kuna mtu anakuja huko. Percy akaingia on time akaja akapiga na ilitokea likafungwa goli, walivyoenda kwenye VAR tukarudi. Bahati mbaya huku si hatuna VAR. Hii ni dhahiri
Ni kama pia ni tukio la Osimhen katika mechi ya kwanza ile.
Yes, na Nigeria na Ivory Coast pia. Walipata penalty ya design hii. Mtu akakosa mpira akampiga mtu na ye, kwa hiyo mpira ulikuwa kwenye eneo lake, ukiangalia alikuwa na nafasi. Kwa hiyo umemfanyia madhambi wakati alikuwa na uwezo wa kufunga goli. Kwa hiyo kwangu mimi au kwa mtu yoyote ambaye anaifahamu vizuri sheria, lile lilikuwa inapaswa kuwa penalty kwa upande wa Simba.